Umoja wa Ulaya upo tayari kuiongezea Uingereza muda zaidi baada ya tarehe ya mwisho ya Machi 29 ya kujiondoa katika umoja huo, huku kukiwa na masharti ya kufanya hivyo. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Paris ambacho pia kilihudhuriwa na kansela wa Ujerumani Angela Merkel, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba Uingereza inahitaji muda zaidi. Macron hata hivyo amesema kwamba mkataba wa kujiondoa hauwezi kujadiliwa upya. Mamia ya raia wa Myanmar wamekusanyika katikati ya mji wa Yangon kwa mkutano ambao unataka mageuzi ya katiba yenye kifungo chenye utata kinacholipatia jeshi mamlaka makubwa sana, hatua ambayo serikali ya kiraia ya Aung San Suu Kyi italijadili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sheria hii iliandikwa na utawala wa kijeshi mwaka 2008 na kutoa madaraka makubwa sana kwenye wizara za usalama na kuwazawadia robo ya viti katika bunge, hivyo kulipatia nguvu ya kutumia kura ya turufu katika mapendekezo yoyote ya katiba. Mkutano wa leo unafuatia hatua ya kuundwa kwa kamati maalum kujadili marekebisho ya katiba hiyo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Na afisa wa biashara wa ngazi ya juu wa Marekani amesema kwamba mkataba mpya wa biashara na China haujakaribia kumalizika. Mwakilishi wa Marekani Robert Lighthizer ameliambia jopo la baraza la wawakilishi hapa Washington kwamba wapatanishi wa nchi hizo mbili katika mazungumzo ambao wamekuwa wakikutana Washington na Beijing wanapata maendeleo ya kweli. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Hanoi baada ya kikao na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, Rais Donald Trump amesema kwamba kuna uwezekano mzuri wa kufikia makubaliano na China, akitaja ugumu wa ushuru unaosababisha matatizo kwa uchumi wake.